Mambo ya malaria, hizo visa zimekuwa mingi sana. Venye nimeongelea mambo ya magonjwa, malaria imekuwa one of the magonjwa ama gonjwa ambalo limekuwa tisho sana hata kuliko corona katika hizi camps zetu, kwa sababu unajua umbu, malaria inaletwa na umbu na umbu ni rafiki wa maji. Kwa sababu kumekuwa na volume mingi ya stagnant water kila mahali, so umbu wengi wamezaana. Haya maeneo yenye tunakaa, saa zingine kuna maeneo hapa Budalangi ikifika hata saa 8, saa 9 unapata ya kwamba umbu wameanza kuuma watu kwa sababu wamekuwa wengi, na hiyo inasababisha mambo na malaria kuongezeka. So those cases ziko mingi mingi mingi. So sisi tumeongea na watu wa Living Good na tumekuwa tukiwaambia kwa sababu ukienda hospitalini hakuna madawa. So tumeongea nao wale CHVs wenye wa maboma ya kwamba wawe at least hata kwa wiki wanakuja kututembelea, na tumekuwa tukiwa request wakati wowote wakiwa na dawa wamepata watangulie kwa macamps, kwa sababu hapo ndio kuna shida kubwa. Na wamekuwa wazuri, wamekuwa wakitutembelea wakiwa na dawa wanatuambia watakuja watutembelee, wanapima watu wale wako na malaria wanafanya nini, wanapewa madawa. Lakini kesi ya malaria imekuwa shida, na hata kuna watu wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya malaria tukiwa kwenye hizi camps. Kuna shida na mambo na safe and clean water. Hapa tulipo ni maeneo ya juu, eneo la Budalangi, lakini kutoka penye tuko kupata maji huwa tunaenda kilomita 3. So lakini kwa sababu ni shida yenye ilitukupata na hakuna mtu atakusaidia, hapo tunapata. Lakini kuna wenzetu wenye wako kwenye camps maeneo penye tulitoka.
Kama sehemu
Kwa mfano kama area ya Mavinju, area ya Rukala, area ya Bulwani, area ya Buhuma, area ya Sigomere, area ya Lugari, area ya Bubamba, Buongo, kuendelea hivyo ni area mingi sana. Hao nao wako karibu na hayo maji kwa sababu walikuwa wanatafuta maeneo ya juu kidogo, baada ya maji kureduce kidogo, mtu anarudi pale. Shida yenye wako nayo ni kwamba haya maji yamechanganyika na kila uchafu, na unapata ya kwamba sasa haya maji si salama kwa kutumia, lakini sasa hauna otherwise utafanya nini? Sasa hawa watu wanatumia tu haya maji, pia hawana vyoo, hakuna mahali unaweza jenga choo, kwa sababu ukichimba chini futi 2 uko kwa maji, so hakuna venye hata utajenga choo, na hiyo imekuwa shida. Sasa hawa watu hakuna mahali wataenda, penye wataenda ni hiyo maji. So mtu anaenda anaingia kwa maji, anajisaidia pale, anawacha hapo kinyesi, yeye anarudi, kwa sababu hana choo, hana mahali pa kuenda, hakuna hata vichaka, kwa sababu haya maji yako kila mahali. Na unaona baadaye yeye ama mtu mwingine atachota, kwa sababu tena hawana mahali kwingine pa kutoa maji. So hiyo imekuwa shida. Tumekuwa tukiongea na Wizara ya Afya watuletee dawa hizi za kutibu. Kuna wakati wanatuletea, kuna wakati haziko, kwa sababu nimesema dawa ni chache na saa zingine hazipatikani. So hizo za purifier, water purifier, saa zingine wanaleta zikipatikana kidogo, saa zingine haziko. Na sasa unajua maji ni hitaji kwa maisha ya mwanadamu ya kila siku. So either dawa iko ama haiko, mtu atatumia. Na hiyo pia imecause magonjwa mengi ya maji pia yamekuwa yakipata watu wetu. So mimi nimesema kwamba haya magonjwa yote ambayo yanatupata ni magonjwa ambayo tukipata usaidizi wa Wizara ya Afya tunaweza yafanya nini ya limit. Watoto ambao wameathirika na malaria sana ni wale kuanzia mwaka 1 hadi miaka 10. Niseme hivyo kwa sababu tumekuwa na hizo data, tumekuwa tukizunguka kwa macamps na tunaona mara mingi hao ndio wamekuwa hawana immune na wanagonjeka kila mara, na pia wale watu wazee sana wamekuwa pia wakigonjeka mara mingi mara mingi, kwa sababu sasa unajua hawa watu, mtu ako na stress, ako na pressure, hii magonjwa inashikanga hawa watu, sijui ni ya wazee, kuna sukari, unaongeza malaria, huyo mtu anakufa tu, na hakuna dawa, hana pesa, hana nini. So hiyo malaria imerange sana kwa watoto wa miaka kuanzia 1 hadi 10 na hao wazee zaidi ya 60 kuendelea mbele. Hao tumekuwa na cases zao mingi sana. Himizo langu na ombi langu kwa waziri wa afya.
Na huyu waziri wa afya pia ndio deputy governor Bwana Mlomi. Na Bwana Mlomi, mimi huwa nashindwa, nataka tu nikuombe kwa sababu wewe before ukuwe deputy governor, wakati mmoja umefanya hapa Budalangi kazi, ukawa hapa kwa irrigation scheme kama manager, unajua shida za Budalangi. So mimi huwa nashindwa kwa nini umetufungia macho na kutuzibia masikio. Hii wizara yako ya afya hapa Budalangi imelala, hakuna madawa. So himizo langu ni kwamba Bwana Deputy Governor, tafadhali kumbuka hii kaunti ya Busia na sana sana Budalangi, utafute madawa utuletee. Madawa sana sana haya ya malaria, kwa sababu malaria yamekuwa juu sana katika hili eneo, ili watu wetu wasiendelee kuhangaika na kukufa na gonjwa hili ambalo tunaweza kinga. Kama kuna dawa, serikali ya kaunti kupitia kwa wizara yako mtuletee madawa, watu wetu watibiwe, wapate afya, na hivyo basi hata kaunti yetu itakuwa na afya na itapata mapato. Hatutakuwa na haya mambo ya kulia eti serikali ya kaunti haina pesa. Haina pesa kwa sababu watu ni wagonjwa, na mtu akiwa mgonjwa hawezi fanya nini? Hawezi fanya kazi, na ndio maana tunakosa pesa kwenye hii kaunti. So nakuhimiza ya kwamba weka bidii, ututafutie dawa na u make sure mambo ya afya katika kaunti hii iwe number one priority. So, ile kitu mimi naweza sema ni kwamba hawa wenzetu wamehangaika kwa muda mrefu, na ile kitu mimi naweza omba tu ni kwamba najua watu hapo nje, Mungu ameumba Wakenya na roho ingine mzuri sana, ile ya kusaidiana. Hawa ni ndugu zenu, hawa ni dada zenu. Hii shida yenye iko, mimi saa zingine nasikia kwa redio kuna maeneo pengine nayo tena nayo yana ukame. Sasa unashindwa mambo ya Mungu. Hawa wenzetu wenye wako na kwenye maeneo ya ukame na sisi wenye tuko kwenye maeneo ya mafuriko, wale wahisani na wenye moyo mzuri, mtukumbuke, mtusaidie. Na sisi shida yetu sasa, na tunajua ya kwamba hauwezi tusaidia kila kitu, lakini ile kitu unaweza tusaidia ni kwamba kama tunaweza saidiwa tu wale wenye hawana nyumba wapate nyumba, warudi makwao, mtu aanze maisha huko mwenyewe, Mungu atamsaidia akiendelea, kwa sababu kuendelea kukaa kwenye camps hizi ni uchungu sana na pia ni hasara katika maisha yetu. Utawala, wale wanasiasa, mbunge, ma MCAs, ma governors, hawa watu wote tumekuwa tukiwazungumzia na tukiwaeleza shida zetu. Na unajua wanasiasa ni wanasiasa, kuna wenye wa respond, kuna wenye pia wameenda chini sana. So mbunge tumemuongelesha mara mingi, na tangia tuwe na mafuriko amekuwa karibu na sisi, na ameongea na waziri wa devolution hapo awali, akatuletea chakula wakati ule tulikuwa na shida mingi, lakini wakaletaleta chakula, hiyo ikaenda. Baadaye kulikuwa na issue ya dike ilikuwa imevunjwa hizo kingo. Mbunge akang'ang'ana sana mpaka serikali ikaweka pesa wakaziba hizo kingo, na pia hizo dikes zinaendelea kujengwa chini ya mradi wa Lower Nzoia Irrigation Project. And then sasa tumekuwa tukiongelesha mbunge ya kwamba hawa watu wanahitaji kurudi nyumbani, na kurudi kwao nyumbani wanahitaji zile materials za kujenga nyumba kwa wale wenye hawana nyumba zao zilianguka, na wale wenye bado maboma yao yako kwenye maji. Tulikuwa tumemuomba ya kwamba kama mbunge aongee na serikali watutafutie mahali ili hawa watu wapate mahali pa kukaa penye wataita kwao. So hiyo sehemu ya wanasiasa kuna yenye wamefanya, lakini ni machache, na sisi bado tunawahimiza na kuwaomba ya kwamba hawa ni watu wao wenye wanatawala, waendelee kuwatafutia nini msaada na usaidizi kutoka kwa maeneo yote yale, hata kama ni NGOs, wajaribu wawezavyo kutusaidia.
Na kuhusu malaria, visa vya malaria katika kambi.
Mbunge ana program, hata Saturday tulikuwa naye akasema kuna mabati 1000 yenye atapeana wale watu baadhi ya watu ambao hawana manyumba na nyumba zao zilianguka, kama bado anaendelea kuongea na serikali kuona kama tutapata shamba. Sisi tunajua ya kwamba yeye amefanya hivyo. Wao governor pia Kuna time alikuwa na program ya food, ya chakula, akaleta unga, watu wakakula, na hiyo ilikuwa kwa wakati huo. Chakula unajua ni kitu unakula alafu kesho bado unahitaji. So pia yeye tuliongea na yeye akasema ana program ya mabati, lakini kwa sasa tuliporudi tena kumuongelesha akasema serikali yake haina pesa kwa sasa, na akasema itaangaliwa wakati pesa itakuwa. Ma MCAs kuna wenye wamekuja pia wakawa na program kidogo za chakula kama mara moja, na pia wakaenda. Himizo langu kama mwenyekiti ni kwamba kwa serikali kuu ya Kenya ni kwamba kitu cha kwanza nilipoanza nimesema ya kwamba haya mafuriko hayajaanza leo. Haya mafuriko yamekuwa tangia mwaka 1905. Kufikia leo ni zaidi ya miaka 100. Na hii serikali iko. Serikali hii imekuwa kwenye uongozi tangu tupate uhuru zaidi ya miaka 65. So tangia hapo mpaka leo kumekuwa na mafuriko Budalangi. Na Budalangi ni mojawapo ya sehemu ambayo inaunganisha Kenya kuitwa Kenya. Wakazi na wenye Budalangi pia ni Wakenya, wako na haki zote. Na mimi najua ya kwamba serikali ina mipango kila mara ya kufanya shughuli katika nchi hii. So hili ni janga ambalo limekuwa kila mara. Na mimi naomba ya kwamba serikali kuu ikisaidiana na serikali ya kaunti ya Busia, jambo tu ambalo tunaweza omba ni kwamba mtafute njia mbadala ile ya suluhisho la kudumu, kwa sababu ni vibaya sana. Na hili eneo la Budalangi ingekuwa ya kwamba haya mafuriko yamekontroliwa, hili eneo lina utajiri, hili eneo lingekuwa limefana, limekuwa na limejijenga, kwa sababu utajiri uko. Lakini shida ni kwamba unafanya kazi mwaka moja mbili, mafuriko yanakuja yanafyeka kila kitu, unaanza upya. So serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti, tafadhali kujeni, mko na experts wote, mfanye utafiti wenu, alafu tutafute ama mtafute njia ya kudumu ya suluhisho la kudumu katika swala hili la mafuriko. Nchi zingine zilikuwa na shida kama hii, lakini leo hizo nchi zimesuluhisha. Na sisi pia kama serikali yetu itatia bidii itasuluhisha. So huo ndio wito wetu ya kwamba badala ya kukaa na shida hii iwe shida ya Budalangi miaka yote, serikali ina uwezo wa kusuluhisha hii shida mara moja na mara ya mwisho. So hilo ndio himizo letu. Na kwa hawa waathiriwa wa mafuriko, ni aibu, ni aibu uwe rais, uwe waziri ambaye unashughulika na masuala kama haya, na watu wanakaa kwenye kambi miaka 3, na wewe uko kwa ofisi unajiita rais, unajiita waziri, unajiita hiyo jina yote unaitwa na hiyo ofisi una hold. Hiyo ni aibu na ni kitu mbaya. So ni vizuri msikie, mtoke kwenye hizo viti za kuzunguka, mkuje hapa Budalangi, muangalie, muone hii shida, muachane na maripoti za makaratasi, kujeni wenyewe. Mimi nafurahia na Waziri Magoha amekuwa akikuja hapa anaangalia venye shule zinakaa. Huyo waziri wa devolution mwenye tumepata leo, huyo waziri mwenye anashughulika na haya maswala, hata kama hataki kuja aulize Magoha, atamwambia. Magoha amekuwa akikuja hapa, anaona venye hali za shule zetu ni mbaya. Tuko na mashule zenye hata zilihamishwa kwa sababu mpaka leo bado ziko ndani ya maji, hakuna mwanafunzi anaweza access. So tumeathiriwa kila sehemu ya maisha yetu, na sisi tunaomba tu serikali, wale wahusika wafanye juhudi zote kusaidia watu wake. Mimi Magoha amekuja akafanya assessment yake kama waziri, na lile ombi ambalo niko nalo kwake ni kwamba ameona mwenyewe, akaona zile shida zenye tuko nazo. So ombi langu ni kwamba kwanza, kama Wizara ya Elimu wangetupatia ama wangetenga pesa za kujenga madarasa kwa zile shule zenye ziko juu ili ziaccommodate wale wanafunzi wenye wametoka kwenye zile shule ambazo bado ziko chini ya maji. Jambo lingine ambalo tunaomba hiyo Wizara ya Elimu ni kwamba wanafunzi wengi wako nyumbani kwa sababu ya karo.
Wawe wa sekondari ama wa primary ama hata wale wa college na universities, kwa sababu wote wameathiriwa. So ile kitu tungeomba wizara hiyo ama serikali kwa ujumla ni kwamba ingechukulia hii kama special case na watafute fedha kidogo, hawa watoto wasapotiwe kielimu, wapewe pesa ili waendelee na masomo yao, wafikie ndoto yao, na pengine kupitia kwa wao kutakuwa na mmoja wawili wenye watakuwa na suluhisho la haya mafuriko hapa Budalangi, kwa sababu hao wameathirika, wanajua pengine watakapopata kufikia malengo yao katika masomo wanaweza tusaidia baadaye. So ni ombi letu ya kwamba serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu watupatie nafasi ama usaidizi kwamba hawa watoto wetu wenye wamekuwa na shida, wako kwenye familia sasa zenye hazijiwezi, wanakosa jambo la msingi katika maisha yao ambayo ni masomo, serikali ifanye juhudi ipate kuwapatia nafasi hata hao wasome kama wenzao. Hata kama hawana pesa, serikali ina uwezo wa kuamuru ya kwamba hao watoto wasome na hawasifukuzwe karo, ili waendelee wafikie ile ndoto yao maishani. Kwa sababu pia si eti hao walitaka kuhama ama wazazi wao, ni kitu ambayo imefanyika na ikishafanyika ilifanyika na hakuna kitu ambayo watafanya. So msaada wao wa kwanza hapa duniani ni hii serikali yetu. Na sasa sisi tumemtegemea Mungu na Mungu amebariki hii serikali na hii serikali isaidie watu wake.